Kama ilivyo kawaida, mtazamaji wa Lumen TV na msikilizaji wa Lumen Radio 91.7, tunapatikana katika masafa hayo. Jina langu Vanliko Kanyamala katika Sports Cycle ya Lumen TV, lakini nipo na mashabiki hapa. Yeye atajitambulisha nani na mshabiki wa timu gani. Tunaenda kuzungumza chochote ambacho anakitazama kwa timu yake au kwa kimpira jumla. Brother, vipi?
Safi tu, vipi wewe?
Fresh tu. Unakuita nani?
Kwa majina naitwa Tesha.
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 Sawa, wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi mshabiki wa Simba Sport Club.
Simba Akwambia Simba Sports Club, Simba lialia.
Simba lialia.
Ni kitu gani ambacho unaona cha utofauti kwamba sasa hivi Simba ikikutana na Yanga katika dabi hii, wewe unajua kwamba hapa ni kweli tumekaa vizuri?
Unyonge mwisho tarehe 20, au sio bwana? Hatuwezi kukubali si kufungwa mara mbili. Na kufanya kosa ni kosa, la kurudia kosa sio kosa, sawa eh? Wale walitubahatisha tule ni uchawi, si ndio? Na uchawi mwisho wake tushaujua, uchawi uvuki bahari. Tuko Zanzibar sasa hivi, sawa? Kwa hiyo mwisho wao tarehe 20, si ndio? Tano zinarudi kama kawaida. Yaani Simba tuna maadui wengi, si ndio? Kwa hiyo sisi kushindwa kwenye ligi hakutunyimi nafasi sisi ya kushinda mechi ya nini? Mechi ya mtani, sawa? Sisi tunamwangalia adui wetu aliyoko mbele, ya nyuma hatuangalii, si ndio? Yoyote anayekuja mbele yetu kuanzia sasa hivi, achana na Mungu, achana na wapi. Aliyokuja mbele yetu tunamrarua kama simba mnyama.
Unakuita nani?
Wananiita Dog Danger Street Tag.
Sawa, wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi hapa ni mshabiki wa Msimbazi wekundu.
Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi.
Naona wenzako wanakufurahia, wanafurahia. Sawa,
Lazima washerekee timu ya taifa hiyo.
unazungumziaje mchezo ambao unaweza kukutana na mwenzako mtani wa jadi ambaye wewe unajiandaa vizuri na anajiandaa vizuri, ila ni kitu gani ambacho tutaona cha utofauti cha kumshinda mtani wa jadi?
In short, yani tukiweka tu neno ukweli, wametuzidi wapinzani, wametuzidi kwa kila namna, ila si kwa dabi. Unajua dabi ni dabi mwanangu, au sio eh? Alafu na ukali wa dabi unadhihirishwa pale utakapokutana kwenye dimba. Pale kwenye pitch ndo patapoongea ukweli. Wametuzidi kwa kila namna, wametuzidi kwa kila hali, ila this time watatuambia kwamba sisi ni nani, wao ni akina nani.
Bro, vipi?
Safi sana brother.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wanakuita na mbona umekuja kiunyonge, yani hujachangamka, ni kama
Kwa namsikiliza mwamba mshabiki mwenzangu huyo.
Mshabiki mwenzako? Hapa ni Simba tu.
Hii damu damu hapa. Hapa Simba hapa.
Sasa nimekutana na Simba nyingi hapa. Kwa hiyo mtani unatakiwa uje ukae vizuri usikie. Simba na Yanga. Yanga atakuwa wenyeji wa mchezo huo. Mwanzo Simba kapoteza mchezo, alikuwa ugenini, ambazo hakuna kitu ambacho huwa kinakumbukwa sana. Mtani akikupiga lazima akukumbushe kila siku. Una kitu gani cha kumwambia? Upo tayari kukumbuka tena kwamba unipoteze kama mwanzo, kwamba utaenda mnyonge?
Hapa uongo kupotea potei mtu hapa. Mimi najua hapo tunaingia kwao. Sasa kwao pale najua washalipiwa pale. Waingize washabiki wao pale, washalipiwa. Sisi tunaenda tunalipa. Kwa hiyo hakika kwamba lazima ajute. Yaani mpinzani mwenzangu lazima akubali.
Wewe ni mshabiki wa timu gani? Naona kama umevaa nyekundu fulani, lakini mimi sielewi ni timu gani.
Mi ni mnyama, mnyama kabisa.
Ni mnyama? Ai, see. Wewe ni mnyama. Ni kweli. Hebu unamwambiaje pale mnyama anayekutazama hapa kwamba yule chali kavaa jezi yetu ile hapa ni poa?
Kwa Simba tujipange kwanza. Hii game inayokuja hii bado tunapigwa. Kwa sababu namba sita wetu bado anatuchoma sana. Hatuna namba 6 pale Simba. Ila mimi ninachowaambia, huu msimu kisha unaokuja wajipange vizuri, wasajili namba 6 tu. Mimi ndo ninachowaambia hicho.
Nipo na mzee wangu hapa, naye atajitambulisha. Yeye ni mshabiki wa timu gani? Kwanza mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Na kuna umechangamka changamka hivi. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ni mtu pia Simba.
Simba. Ni kitu gani ambacho utaonyesha cha utofauti ukikutana na mtani wako? Maana kama mzee wewe ndio unajua mambo tofauti kwamba zamani bwana Simba ikikutana na Yanga ukiona kamfunga mara moja kurudia tena ni ngumu. Hai kifanye hivi. Wewe unaonaje mchezo utakaochezwa Simba na Yanga?
Kwa kweli mimi Simba kabisa, damu kabisa.
Ndio.
Lakini Simba hii ninavyoona sasa hivi, Simba hii, Simba kama hii ninavyojua mimi. Simba hii yani imeporomoka kwa kweli. Ninavyojua mbona kwangu. Kwa hiyo tumekata tamaa. Pale kwa uongozi ndio utakuwa umebadilika pale Simba. Kama wachezaji hawajalipwa hela zao walipo, wanacheza mpira kama kawaida.
Nipo hapa City Garden hapa ipo jijini Arusha Sanawari hapa. Nimekuja kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa timu mbalimbali hapa Nyumbani, hususan mechi ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Tuangalie wana maoni gani, kwa sababu wakati nafika kuna mmoja wao washabiki wa Simba, lakini sijajua kama ni Simba, ila nimesikia tu atajitambulisha yeye amelefti. Kwa nini alefti? Bro, vipi?
Mambo shwari baba.
Kwema?
Kwema kwema.
Nimekuta hapa kama kuna kitu unabishana bishana na wenzako hapo. Ni kitu gani hicho ambacho mtu ambaye hajui? Kwanza ajue unaitwa nani, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Kwa majina naomba Omar Kimei. Nilikuwa mshabiki wa Simba awali. Nimehama hivi karibuni kwa sababu ya matokeo mabaya ya timu yangu. Najua katika maisha kuna vitu ambavyo unavyovifuata kama binadamu. Cha kwanza tunaamini kila mmoja anapambana kwa ajili ya kupata riziki kwa ajili ya familia yake. Lakini kitu cha pili kinachotufanya tupate faraja ya moyo ni michezo. Sasa kama na michezo na kuuma, ina maana ni hatari, kwa sababu ni maumivu ambayo yanaumiza ndani ya moyo. Wanasema pain ambayo haiwezi kuonekana katika uhalisia. Kwanza sajili za Simba zimekuwa siku zote hazilipi. Zilikuja sajili ya kwanza kama mna kumbukumbu vizuri katika michezo. Tulisajili jamaa moja anaitwa Sawadogo. Alikuwa ni mbovu tu, akatuambia kwamba msimu ukaisha, akatuletea mwingine. Uliona umeona kina Bakari Sal, lakini bado Simba ni ile ile, kwa sababu ukiona wenzetu Yanga, angalia kwa mfano kama sajili ya Pacome Zouzoua inalipa. Aziz Ki tulikuwa tumsajili sisi, lakini zikaja figisu za Simba wakamwachia Aziz Ki akaenda Yanga, si ndivyo eh? Issue ni ile ile kwamba management ya Simba haiko strong, lakini pia ina maana utoaji wao pesa. Tulimshindwa kumsajili Mudasiri haya basi amefunga lile goli, anapiga ile simu, sio kwamba alikuwa anawapigia na alikuwa anawaambia Simba kwamba mmeniona, wakati yuko Azam amekosa timu, alikuwa yuko Zanzibar. Simba hawa wakasema wataenda kumfuata, lakini kutoka na ule kutoka Zanzibar kuja Simba akashindwa, sivyo? Kwa hiyo sisi kama wana Yanga sasa hivi, mimi mwana Yanga nasema kwamba Simba wameshindwa mipango yao ambao wameshindwa kuisimamia, kwa sababu Injinia Hersi anafanya vitu ambavyo vinaonekana kwa fact, sawa? Unasema umesajili mchezaji wa milioni 3 inaonekana kwa, lakini Simba ni kanjanja tupu, sawa? Kuanzia benchi la ufundi pale umeona alikuwa anafanya Mgunda, Juma Mgunda vizuri tu, alikuwa anaendesha timu vizuri. Zikaja figisu ambazo kama wana Simba zilikuwa hatujui kwa hicho kipindi kwamba zilikuwa ni sababu gani. Mgunda akaondolewa, akaja yule kocha wetu Mario Gomez da Rosa akafanya fanya cha kufanya pale, wakamuondoa. Kwa siku ya siku Simba ni wanampa mzigo kocha. Lakini sajili za Simba siku zote zimekuwa zilipi, zimekuwa ni za kukurupuka. Mwana Simba ukimuuliza Berushiri ya Mo ameweka iko wapi haijulikani. Kwa hiyo imekuwa ni propaganda tu za mangungu. Ukimtazama huyo sijui ndo try again, ukimwangalia bwana huyu jamaa mwingine ni Imani Kajula, ni story tu, ni propaganda. Kwa hiyo wanaoumia ni watu wa chini, lakini wawe serious kwa sababu Yanga ni kitu ambacho sasa hivi kinafikiria watu wale wa mnyonge kabisa, wale ya chini. Kwa hiyo kama Simba wanataka kurudisha ile mioyo ya watu, waache hizi bla bla, wafanye sajili ambazo zinalipa, sio kwa miemko kwamba unamchukua namba 9 alafu halipi. Umeona, unakuja kutuletea mchezaji ambao halipi. Sajili kutokana na quality, sio quantity. Usiangalie ubora na nini quality, nyinyi wasomi sivyo eh? Wanaangalia quantity, wanaangalia kitu kikubwa lakini halina kitu, sivyo? Kwa hiyo siku ya siku kwenye sajili inakuwa hailipi. Umeona? Lakini Yanga wanafanya sajili ambazo zimetulia na zinawalipa. Kwa hiyo usione aibu mwana Simba mwenzangu. Ukiona vipi mke wako akupe stress, timu ya mpira ikupe stress, wewe unakuwa binadamu wa namna gani sasa? Jamani, hata mpira jamani. Mpira utupe furaha jamani. Au sio? Kwa hiyo pamoja sana.
Wewe ni mshabiki mpya wa Yanga tayari, ushajiunga tayari na wana Yanga. Ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwenye dabi?
Kwanza wajiandae, kwa sababu kama wanawezekana kabisa usilete timu uwanjani, kwa sababu itakuwa fedhea tu. Wao wanajua wenyewe. Na wananchi wamesema kwamba mechi imekabidhiwa wazee. Sasa mimi naamini panapokuwa na busara za wazee hakuna kinachoharibika. Kwa hiyo kama kuna mwana Simba ambao ana akili vizuri, nadhani wajitathmini. Kwa Kiarabu 5 au 7, hiyo inawezekana tu, kwa sababu Yanga wana nia ya kuwafunga. Wako serious, kuna kitu wamefocus. Kwa hiyo Kariakoo Derby kama kuna uwezekano Simba msilete timu, kuna aibu. Najua ndugu yangu Samu ni mwana Simba pale, lakini hauna jinsi, hauna timu bro. Manula mbovu, yule Lakre ni mbovu, maboki wamechoka, amepaka EF wamedraw nao jamani, uongo kweli? Inaonyesha namna gani wachezaji wamechoka. Alafu wewe unatuambia kwamba eti kutoka Kigoma, kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, tunajua kabisa kwamba Simba anatumia ndege, sio? Unasema wachezaji wangu wamechoka, lakini msemeshe wana Simba kwa wachezaji wangu hawa hawa sioni mtu akuka, lakini siku ya siku anasema ukiwa na roho ngumu, hajiamini bro, hajiamini. Njoo kwa Yanga, njoo pate. Kwa hiyo Kariakoo Derby itakuwa ni shida. Mjiandae wana Simba. Kama una roho ndogo sikia kwenye skrini. Yanga, Yanga nyuma, tunasema Yanga daima nyuma mwiko, au sio wazee? Mbona mnaniangusha? Mbona mnaniangusha?
Asante sana.
Sawa, tuzungumze na mwingine hapa, naona na furaha sana. Bro, vipi?
Safi sana kaka.
Wanakuita nani?
Naitwa Madi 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 hapa Madale.
Sawa, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga. Yanga kindakindaki.
Ndio, naona mmeshasajili mshabiki mwingine ametoka Simba kaja Yanga.
Yeah, karibu sana mshabiki.
Unaonaje sajili ile hapa jipya kabisa?
Ni jembe limetema cheche za uhakika. Simba nawahurumia. Simba nawahurumia. Kipigo watakachokutana nacho wasiombe. Wasilete timu uwanjani. Ikiwezekana wamkute tu waseme jamani chukueni pointi hii. Pointi tatu hizi hapa. Maana kipigo kinachokuja cha hatari sana.
Mtu anabisha hapa, nimemwona anabisha. Bro anabisha hapa. Bro vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, naona hapa wamekuzingira. Ni kweli wanasema bora utoe tu point. Upo tayari?
Mi kwanza kwa majina mi naitwa Ernest au Kiwali. Mi ni shabiki wa Simba. Mimi kwa maoni yangu, kiukweli kabisa kama naomba viongozi kwanza waangalie cha kwanza kwenye kama kuna shida kwa wachezaji kwa upande wa maslahi. Sawa, zile 5 tunaenda kuongeza sisi 2 zinakuwa 7. Sawa, yani hiyo ni uhakika kabisa. Naomba wachezaji, viongozi kwanza wakae na wachezaji vizuri kwanza. Cha muhimu kwanza, najua siku zote unapopata maslahi mazuri lazima ufanye kazi nzuri, lakini naona kwa muda mfupi huu kidogo Simba imesheki na tunashindwa kuelewa tu kwa sababu gani. Kwa sababu ukiniambia wachezaji wamechoka, wachezaji hao tuliokuwa nao ndio walitutoa kutoa tulikotoka, sawa. Lakini hebu tujaribu kuleta pia na wachezaji ambao quality. Tusiende tu tunaenda hivi unakuta mchezaji yuko ana timu achezi au kwa alikokuwa, lakini anaenda anasajiliwa analetwa, sawa. Au ana timu anacheza lakini anakaaga benchi, unaenda umsajili unamleta, unaona. Vunja mkataba wa mchezaji ambaye yuko quality, leta. Unaona, siku zote unapotafuta pesa au kwa sababu mpira ni biashara, sawa. Na kama mpira ni biashara, basi weka hela, sawa, ili uweze kupata pesa. Kama mashindano ya kimataifa yanayo hela sana.
Sawa, una kitu gani cha kumwambia yule mshabiki wa Simba ambaye anayekutazama na mwingine anakusikiliza kwamba hapa ni kweli shabiki mwenzangu kazungumza hichi kitu, anatakiwa tuwe pamoja?
Tujifunze kwanza kwa upande wa Simba wajifunze kitu kimoja. Yanga muda wa miaka 25 bila kuingia makundi, sawa, klabu bingwa, sawa, lakini wamekuja tu kwa muda mfupi wameimprove. Ni kwa sababu walileta wachezaji ambao ni wazuri. Kiukweli wana wachezaji wazuri. Sawa, na ndio wameweza kuwafikisha mpaka hapo. Ilibaki tu pointi kidogo tu walikuwa wanaenda nusu finali. Unaona, kwa hiyo mtu unaona kwamba sawa ulikuwa ni wa mwisho, lakini unaweza ukisikia nyuma geuka unakuwa kwa wa kwanza. Ndio hiyo sasa, watu wajifunze. Yanga, Simba wajifunze kwa Yanga. Lakini pia ambao wanasema kwamba juzi kiongozi anasema mashabiki wenye roho ngumu ndo waje uwanjani. Hapana, mashabiki waje kabisa, wasife moyo, kwani hao Yanga sisi msimu uliopita tumechukua pointi 4 kwao, sawa. Sasa mimi naamini kabisa leo msimu huu wa pili huu hapo huu msimu wameshatunyang'anya pointi 3, lakini hizi hawezi tunyang'anya tena pointi 3 zingine. Tunaenda kuchukua hizo pointi 3, sawa, lakini bado watakuwa, sisi bado tutaendelea kuwa mbele.
Mmesha sajili shabiki mpya anazungumza kwa madaa mpaka mnampigia makofi. Mnamuonaje mshabiki wenu aliyokuja mpya huyo? Kwa sababu na sajili ikija jipya huwa unafurahia sana. Ni kitu gani ambacho unafurahia?
Mimi nasema, mimi kwanza naitwa Elia, ni mmojawapo wa kijiwe cha City Garden boda boda. Lakini nashukuru pia kwa hao ambao walioingia. Mimi nasema Mungu awabariki pia. Sababu anayeingia hata mbinguni unaambiwa ule mpya anaingia pia hata mbinguni malaika wanashangilia. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho cha kawaida. Tunasema asante sana kwa yule aliyoingia. Tunamkaribisha tena kwa kishindo kikubwa kabisa. Kabisa kabisa, tena kwa furaha kubwa kabisa. Ndio maana hata wakati anazungumza na sisi tulipiga makofi kwa sababu tuna furaha tumempata mtu mpya. Hayo tunasema kwamba pia hata Yanga wanapoenda kwenye mechi, ile mechi wasiende kwa mazoea kwamba tutampiga hivyo hivyo, ila waende kwa mipango ambao walioipanga wao kwamba tunataka tufike tunakotaka kufika.
Sawa, City Garden tayari ishasajili mshabiki mpya hapa, kama unavyoona kijiwe hichi kinaitwa City Garden, kipo hapa Arusha, na tumeweza kuzungumza nao kwa ajili ya michezo. Unajua watu wanapenda michezo na watu wapendi makasiriko, watu hawapendi kuteseka mioyoni, na ukitaka ufurahie zaidi, angalia watu wanavyopenda michezo.
Ukiangalia kila mmoja ukienda kuzungumza hawezi akanuna, hataki kununa jamani. Siku zote penye furaha ukimbilie upate furaha. Jina langu Vanliko Kanyamala ndani ya Sports Cycle ya Lumen Tiger. Kama unavyotazama hapa. Mimi niwashukuru sana.